Halo. Vipi familia? Fresh, fresh mwanangu. Ah, naona leo umeamua kunikumbuka leo. Umerudi? Uko wapi mwanangu? Au uko stendi? Basi poa, sasa hivi hapa. Boda boda mimi mwenyewe boda boda nikutafutie vipi mwanangu? Mimi napiga boda sasa hivi.
Huyo jamaa mimi
Sasa hivi hapa basi nyama hapo. Haya poa. Wewe.
Vipi mwanangu?
Oya, hiki kitu wese mwanangu nilisahau kuweka pale shule.
Kwa mwanangu umeanza safari bila kuangalia mafuta au?
Oya, thank you sababu mwanangu.
Mafuta?
Sasa mwanangu. Mwanangu hapa kitu baki kukokota tu. Ili wese. Nimesahau nikajua kuna mafuta mwanangu. Sema sikia. Yaani subiri pale kwenye ule mti. Pale mbele kuna kijiji. Kuna mafuta nauza, ngoja nikachukue. Oya, sikia. Wewe subiri pale. Dakika hizi mbili. Hapo mbele kuna kijiji hapo. Kuna mafuta naenda kuchukua sasa hivi najua.
Bwana usichelewe bwana.
Mimi siwezi kuchelewa babu, dakika mbili tu.
Hapa kwenye tunapaona mazingira yenyewe.
Napaona mwanangu.
Dada. Samani. Mambo.
Poa.
Da, samani. Wewe ni mwenyeji kidogo maeneo haya?
Ndio.
Dada samani bana. Nilikuwa na ndugu yangu hapa tumetoka na bodaboda hivi. Pikipiki yetu hapa imeisha mafuta. Na kiu ya maji sana. Maji, unaweza kupata maji hapa hivi karibu.
Na ndugu yangu yuko hapo, yaani ni mdogo wangu. Ngoja nikakufuatia, nisubirie.
Haya sawa, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Poa. Ndio huyu. Ngoja nipate maji kwanza. Hapa najua nimefeli feli sana. Nipate hata namba.
Sasa mazongo mazongo tu yani. Umerudi? Oh, mimi. Oh, sijui nini na nini.
Oh, yaani leo hata kama wanasemaga wivu wivu wivu, leo umeisha. Na kupiga makofi, nachukua vitu vyangu na lala nje. Kwani kuna shida? Chanaletea pumbavu mimi hapa. Naleta ujinga ujinga kila siku. Mamangu leo na mimi nimembebea kidogo, japokuwa nilikuta nimesikia huko.
Hivyo una akili kweli timamu?
Sasa mimi kweli mke wangu.
Tangu uondoke asubuhi, yaani ndo unarudi sasa hivi tena ukiwa na hiyo chupa ya pombe hapo mkononi. Hivi unamaanisha nini wewe?
Mke wangu nikasema nguletee kitonga.
Oya mzee. Oya oya. Oya wewe. Vipi mzee, inakuwaje?
Oya, familia vipi?
Kama kaa hapo sasa kaibiwa pikipiki mwanangu unalala hivyo.
Ah, mwanangu naibiwa vipi hapa mwanangu? Niko macho hapa. Umeniita hapa kuzuga tu mwanangu.
Au sio?
Eh.
Oya vipi sasa, mbona huku tena kijiwe vipi?
Oya, kijiweni kule jao mwanangu. Kule pikipiki hivi. Ndio nimeamua nitoke kule nje nitulie hapa mwanangu. Hapa najua watu wametoka mashambani huko kwa mguu. Nipe misondo mwanangu.
Mwanangu si unakumbuka vizuri pale kwenye lile limbuyu sijui limti gani pale kuniacha pale nipumzike.
Ah, nipo kuacha stendi, nipo kutoa stendi kule.
Eh.
Nipe misondo.
Bwana pale unajua mwanangu nilikuwa nimechoka sana unajua siku ile. Kachukua begi langu nini kuweka chini, kapiga usingizi kwanza ile nastuka mwanangu, nimekutana na mtoto huyo ndugu yangu. Oya, bonge la mtoto mwanangu nakwambia.
Mtoto?
Ehe. Na hiyo hela ulienda kuifuata iko wapi?
Oh, na hela hela hela.
Nataka kuja kunimwagia mchele wangu hapa.
Shida hiyo. Ngoja. Ngoja. Kumbe hapa hii. Basi. Hapa mke wangu ya. Shangai. Shika hela, shika hela. Shika hela mke wangu, shika hela.
Yaani mume wangu kwenye 50,000 unaniletea 1,000. Hey.
Chenchi ingine nakuletea mke wangu. Kamata hii. Chenchi iko kule kwa mama Ashura.
Nakutana mwanangu. Bonge la mtoto nakwambia mimi sijawahi kuona.
Mtoto huyu mtoto mdogo pale, mtoto mdogo anatokea wapi wewe naye acha pale.
Mtoto mdogo vipi babu? Mchumba anamaanisha.
Ah, maana mchumba maana mwanamke.
Oya sio poa bwana.
Ah. Wewe naye anazingua sasa. Sasa ukiniambia mtoto mimi ananichanganya sio kijijini najuaje? Mimi nishazoea dau huko mtoto mtoto. Ah, nipe misondo sasa.
Oya kwanza mtoto alafu Black Beauty yani unajua ndo vitu vyangu.
Nini basi?
Unajua vitu vyangu Black Beauty. Oya. Sema sasa nimejichanganya rafiki yangu yani.
Wapi umefeli wewe?
Sijamuuliza jina wala yani sina namba yake. Sasa sijui nampataje.
Hapo mwanangu anazingua. Sasa usione kwamba namba hata jina.
Oya.
Ushinda kumuita jina lake wewe.
Kanichanganya mwanangu.
Ah, wewe.
Wewe umeiona picha yenyewe ndugu yangu? Bonge moja la pisi yani afu Black Beauty unajua.
Mkali sana.
Ah. Kwanza sijawahi kuona yani mtoto kama yule pale. Kani oya.
Acha wewe.
Sasa nimejichanganya mwanangu hapa sijui nampataje sijui. Sijui jina lake, sina namba yake. Yaani nimefanya uzembe kinoma yani mwanangu.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza tulia hapo. Wewe mitaa ile pale mtoto huyo demu anatokea wapi? Hiyo pisi inatokea wapi?
Lakini kwenye maongezi yake amesema akai mbali na pale unajua.
Kai mbali na pale, mbona mna nyumba pale?
Hamna nyumba vipi sasa? Mbona yeye kaniambia kama eneo yale?
Eneo yale wapi? Pale sio pita mkuta poli tu pale.
Lakini yeye ndo mimi nafuata maelezo yake sasa.
Au kumuuliza nako kaa?
Sasa wakati hata sijamalizana naye yuko alisema alikuwa na haraka sana unajua.
Ndio matatizo hayo wewe. Alikuwa na haraka na hayo wapi?
Sijajua alikuwa na haraka haraka zake na nini, nikasema da.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sasa si ndo mwenyeji mwanangu hapo.
Umefeli kwenye jina mshikaji wangu.
Sema sio kesi. Sio kesi. Wewe tutenge muda, tutenge siku yetu muda vizuri, tunatimba pale.
Au si? Haina shida.
Tunakamata mpita njia yoyote yule tunamuuliza bwana mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yukoje kwanza? Wewe demu yukoje kwanza?
Mtoto ni Black Beauty. Kasimama amenyoka hivi mwembamba hivi. Chuchu saa sita.
Kanyoa, kasuka.
Amesuka oh. Kasuka kitu kitu huku yani kama watoto wa mjini mbona vile vile tu na yule.
Ah, pia rasta. Au si.
Kama sio mtoto wa kijijini rafiki yangu yani.
Basi hilo limeisha, tutamtafuta.
Basi fresh.
Shula. Ipo kwa mama Ashura kule. Shika. Shika nimekwambia.
Yaani ili mwanaume ndo basi tena.